Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, it's time for Cheche.
Cheche
Leo kwenye Cheche tunazungumzia jambo ambalo tunakutana nalo kila msanii anapoumwa, anapouguliwa na mzazi au rafiki au mpenzi wake au anapofariki.
au anapofariki.
Mshanielewa eh?
Yeah, sure.
Au mauzo yake au show zake au muziki wake unaposhuka. Panakuwa na malalamiko mengi sana kwa media houses, as in vyombo vya habari ambavyo vinatumika kutangaza kazi za hawa wasanii, kwamba kwa moja ama nyingine vyombo vya habari ni wanyonyaji, ni waizi, wamechangia kwa namna moja ama nyingine kumwangusha huyu msanii.
Yeah, ndivyo wamechangia. Yeah, sure.
Kupitia E-News ya EastAfricaTV tumeingia na hii topic mtaani kupitia Cheche leo, watu wanazungumziaje?
Ninaona si sawa kwa wasanii kulalamika mara baada ya mtu kufariki kwa vyombo vya habari au kwa wenyewe kwa wenyewe, na si sawa kwa sababu yani inaonekana wasanii umoja wao unakuja kutimilika mara baada ya mtu kuumwa kuwa mahututi ama baada ya mtu kufariki, lakini hapana umoja katika maisha ya kawaida. Yani kwa namna nyingine hapawezi kutokea kama anavyosema maunda vyama na vikawa na umoja madhubuti. Vyama vyao kiuhalisia ukichunguza vinakuwa vyama vya kuna kampeni, labda kuna bata fulani au kuna staili mpya sherehe zimekuja, basi wataanza umoja wa sherehe hizo, watakutana na ama kwa hakika kama unafanya research, wakikutana watakutana miezi miwili miezi mitatu, chama kimekufa, hakuna mwendelezo.
Afu Shilole anavyosema oh, walikuwa msupport alivyokuwa hai, afu yeye sasa hivi kaja juu kwamba wasanii tulikuwa msupport, yeye mwenyewe hajaita kumsupport hata kumposti hata sijui kumfanya nini, umeona? Sasa walichofanya Shilole hicho sio yani na kama support itakuwa angeanza yeye na watu wengine ndo wangefuata na watu wote, kwa sababu hii sio kwa hao watu wasanii, yani hii iko hata kwa mastaa, yani akifa lazima ndo watu waanze kusema oh, huyu kafanya hivi kafanya hivi, alikuwa nyimbo nzuri nini na nini, mambo mengi wanafanya. Umeona? Sasa kwa Shilole alichofanya hichi kwa dada yetu Zuena nini, sio yani sio vizuri, it's not fair yani.
Kwa sababu msanii mwenyewe, yani huo ni unafiki. Umeona? Ni unafiki kwa sababu unawaambia watu waishi maisha fulani na kati wewe mwenyewe uyaishi hayo maisha, sawa? Hauwezi ukaniambia nifanye kitu fulani na kati mimi sikifanyi. Kwa hiyo Shilole mwenyewe kama aliona kwamba sio sahihi, angetakiwa awe mtu wa kwanza kumsupport mshikaji kama hivyo yani.
Ulishawahi kwenda hata mara moja kujua Godzilla mshikaji wangu, wapi umekwama, nini shida, tuanzie wapi ili urudi tena kwenye game? Kwa sababu sources za wasanii wengi ukuta stress, mwingine ukikuta game imepotea na yeye hela alikuwa anatumia ovyo, maisha yamekwisha. Lakini je, nani au chama gani cha wasanii ambacho mtu akipotea kinaweza kutenga muda kumuona, kujua bwana wapi umeishia, nini shida, nini tufanye? Nafikiri wangeanzia hapo, hizi lawama leo zisingekuwepo.
Kwa hiyo huo ni unafiki, wasiishie tu kutafuta kiki, yani stories zisiwe nyingi, wafanye kazi, wafanye mambo ambayo yatawasaidia wao na familia zao. Kwa hiyo huo unaweza nikauita ni unafiki kwa sababu yeye anaambia watu wafanye kitu fulani ambacho yeye hakiishi.